Karibuni Maujanja TV. Basi siku ya leo tutakwenda kuona namna kutengeneza email kwa kutumia simu yako mkononi au kompyuta yako. Basi njia hii ni njia rahisi, itakuwezesha kuwa na email kwa muda mfupi tu bila kukugharimu pesa yoyote. Basi kwanza kabisa utatakiwa ufungue browser yako, kama hapa ninatumia Google Chrome. Basi baada ya kuwa umeshafungua browser yako, kinachofuata ni kuanza kutengeneza akaunti hiyo ya email. Basi kumbuka tu kuna aina za email nyingi. Basi leo nitakwenda kuelekeza kutengeneza email ya Google ambayo inaitwa Gmail. Pia waweza kutengeneza email kutoka Yahoo ambayo inaitwa Yahoo Mail. Basi leo tutakwenda kuona namna ya kutengeneza email ambayo ni Gmail. Basi kwanza kabisa bila kupoteza muda, utakuja katika mahali pa kusearch, utaandika Gmail sign up kama unavyoona hapo, utaandika Gmail sign up kama unavyoona hapa. Baada ya kuwa umeshaandika sasa Gmail sign up, then uta search. Baada ya kuwa umesha search sasa, kinachotokea sasa ni matokeo. Baada ya kusearch, utakliki hii result ya kwanza kabisa ambayo imeandikwa create your Google account. Basi uta click hapo ili kutengeneza account ya Gmail ambayo ni Google account na ni email ambayo ni email ni basi ukurasa utafunguka kama hivi. Baada ya kuwa ukurasa wa Gmail umesha kwenda kufunguka, basi tunakwenda kutengeneza email yetu kwa urahisi kabisa bila kupoteza muda. Utatakiwa sasa ujaze jina lako la kwanza kama unavyoona first name. Nitajaza first name yangu, then utatakiwa ujaze last name. Then baada ya hapo utachagua email ambayo inakufaa sasa. Utachagua jina la email then ambalo mwishoni linaishiwa na neno @gmail.com kwa sababu ni email inayotolewa na Google au Google account. Basi utachagua jina la kwanza, kama litakuwepo kwamba hakuna mtu mwingine anayelitumia basi litakubalika. Basi leo nitachagua jina langu. Basi nimechagua maujanja@gmail.com. Kama litakubalika basi nitakwenda kuona, nitachagua password ambayo nitakwenda kuitumia. Kama unavyoona hapa wameweka alama nyekundu kwamba hili jina limeshachukuliwa. Basi nitajaribu jina jingine, nitaongezea labda maneno au nitapunguza kuweza kuhakikisha kwamba naweka jina ambalo ni la kipekee. Nyuma naongezea hiyo, naendelea kujaza huko. Okay. Baada ya hapo nitajaza password yangu. Then nitahakikisha password. Then baada ya hapo lakini wakati wa kujaza password unatakiwa uhakikishe kwamba password yake ina characters zaidi ya 8 na pia ina namba na alama. Basi baada ya kuwa umeshamaliza kujaza password ambayo ni ndefu zaidi ya alama 8, then utakliki next. Okay, basi baada ya kufunguka itakuonyesha kwamba ujaze namba ya simu, uthibitishe namba ya simu kwamba akaunti ni ya kwako na unatengeneza. Basi utakiwa ujaze namba ya simu. Basi utahakikisha kwamba mahali hapa bendera inaonyesha ni bendera ya nchi yako, kwamba ni mkazi wa Tanzania. Okay, then utajaza namba ya simu ambayo unaitumia. Then baada ya kuwa umemaliza kujaza namba yako ya simu utabonyeza next. Baada ya kuwa umeshajaza namba ya simu, basi utatumiwa ujumbe wenye kodi kuthibitisha kuwa namba hiyo ni ya kwako. Basi utajaza kodi ambazo umetumiwa. Baada ya kuwa umeshajaza kodi hizo, basi utabofya verify.
Then baada ya hapo basi utatakiwa kujaza email ambayo ni utaitumia kama endapo email hii utasahau labda password zake au nini, lakini hichi kitu ni option, yani sio lazima sana, lakini ni kitu cha muhimu kwamba inatokea mara moja mtu umesahau password, basi unaweza kutumia email hiyo kwa ajili ya kutumia hizo password. Basi cha muhimu kingine ni kujaza tarehe na siku uliyozaliwa. Basi utajaza tarehe ambayo umezaliwa pamoja na mwaka, then utamalizia kwa kujaza jinsia yako. Then baada ya hapo utabofya. Then baada ya hapo watakwambia kwamba kama ungependa kupokea taarifa zaidi kuhusu akaunti yako, basi utabofya yes I'm in. Baada ya hapo utakuwa unamalizia sasa kutengeneza email yako kwa kubonyeza kwamba unakubaliana na vigezo vyote walivyoviweka hapa na masharti yote. Basi utabofya hapa chini kwamba I agree, nakubaliana na yote. Baada ya hapo sasa utakuwa tayari umeshatengeneza email. Basi kumbuka taarifa ambazo umezijaza ikiwa ni password pamoja na aina ya email ambayo uliichagua. Basi mpaka hapo utakuwa tayari una email na pia akaunti yako itakuwa tayari. Unaweza ukaiweka katika simu yako ya mkononi kwa kwenda kwenye setting, then baada ya kuingia kwenye setting ukaenda kwenye account, then ukabofya add account na ukaiandika account ambayo umeichagua siku ya leo.